Wafahamu wapinzani wa Yanga na tarehe rasmi ya klabu ya Young Africans kuanza michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya mchezo wa kwanza wa group stage wa Young Africans katika kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Young Africans kwa mujibu wa makundi ambayo yamefanyika leo hii wamepangwa kundi A pamoja na timu za TP Englebert Mazembe, Al Ahly kutoka Sudan pamoja na MC Alger kutoka Algeria. Sasa wananchi bwana, klabu ya Young Africans wao ratiba yao mchezo wa kwanza watacheza tarehe 26 au tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, na mchezo huo Young Africans wataanzia nyumbani dhidi ya Al Ahly ya Florent Ibenge kutoka kule Sudani. Lakini pia taarifa njema kwa wananchi ni kwamba timu yao wamepangwa kucheza michezo yao wa kwanza nyumbani na mchezo wa mwisho wanamalizia nyumbani. Kama ambavyo unafahamu, furaha ya kumaliza mchezo wa mwisho nyumbani ni pale ambapo unakuta unahitaji alama tatu ili uweze kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Hapo ndipo ambapo faida ya kucheza nyumbani huwa inatokea. Kwa maana kama ambavyo msimu uliopita Young Africans katika michuano ya kimataifa mechi yao walimalizia ugenini dhidi ya Al Ahly, lakini katika mchezo ule kabla ya kucheza na Al Ahly walimaliza dhidi ya CR Belouizdad nyumbani, wakaibuka na ushindi wa mabao 4-0, wakatinga hatua ya kwenda robo finali. Kwa hiyo msimu huu tena Young Africans watamaliza ugenini, watamalizia nyumbani, wataanzia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa Young Africans katika kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao za kufuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mechi ya kwanza kabisa Young Africans watacheza tarehe 26 au tarehe 27 mwezi wa 11 2024 nyumbani dhidi ya Al Ahly kutoka kule Sudani. Mchezo wa pili Yanga wataanza ugenini kucheza dhidi ya MC Alger ambao utafanyika tarehe 6 au tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na mchezo wa tatu Young Africans watacheza tena ugenini dhidi ya TP Mazembe ambapo wataanzia kule DR Congo kati ya tarehe 13 mpaka tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Halafu Young Africans watarajia kucheza nyumbani dhidi ya TP Mazembe tarehe 3 au tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025 dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo unaofuata Yanga atasafiri kwenda Sudani kukipiga dhidi ya Al Ahly kati ya tarehe 10 au tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Alafu mchezo wa mwisho kabisa ambao Young Africans wataucheza utakuwa ni nyumbani, mchezo wa mwisho wa makundi hapa tarehe 17 mwezi wa kwanza, tarehe 17 au tarehe 1 mwezi wa kwanza. Umeona mechi zinavyokuwa kati ya tarehe 17 au tarehe 1 mwezi wa kwanza. Young Africans ndio kati ya tarehe 7 au tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ndipo ambapo watacheza dhidi ya MC Alger, mchezo wa mwisho kabisa huu wa nyumbani Young Africans kucheza. Umeona hapo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 dhidi ya hawa USA MC Alger. Bwana, kwa wale watu ambao hawafahamu kuna kati ya MC Alger na USM Alger, hizi ni timu mbili tofauti. USM Alger ndio ile ambapo Young Africans mliweza kucheza nayo msimu uliopita katika fainali. Pia nayo inatoka Algeria, lakini hawa ni kama Simba na Yanga. MC Alger na USM Alger zote zinatoka Algeria, lakini kwa bahati mbaya USM Alger wenyewe wako kule katika kombe la shirikisho na MC Alger mabingwa wa msimu uliopita wao wameweza kukua katika hii ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Young Africans michezo yenu itaanza tarehe 26 au tarehe 27 na mwezi wa 11 na itamalizika kati ya tarehe 16 mpaka tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini ukiachana hivyo bwana, bado wananchi mnatakiwa kuendelea kuwafahamu zile timu ambazo mnacheza nazo katika michuano hii ya kimataifa msimu huu. Al Hilal bwana wanatokea Sudani ya Kusini. Hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi ya Sudani. Wamecheza fainali ya CAF Champions League mara mbili, kwa maana wamefika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili, lakini pia wamefika nusu fainali mara tano ya CAF Champions League, kwa maana wamecheza nusu fainali mara tano. Ukiona hivyo basi ujue kwamba Al Hilal ni wakubwa kuliko Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, ambapo wamecheza fainali mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wamefika nusu fainali mara tano za ligi ya mabingwa barani Afrika, nusu fainali mara tano.
Bwana TP Mazembe hawa bwana wanatokea Kongo, majirani zetu hawa, na ni mechi ya kisasi kwa sababu msimu uliopita Young Africans bwana waliwapiga katika msimu ambao Yanga walifika fainali ya ligi ya kombe la shirikisho, waliweza kuwapiga TP Mazembe mara mbili mfululizo. Kwa maana walimpiga nyumbani na ugenini wakaenda wakampiga. Kwa hiyo TP Mazembe wanataka kulipa kisasi kwa Young Africans. Hawa bwana ni mabingwa mara 20 wa ligi ya Kongo na ndio vinara wa muda wote. Pia ni mabingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ni wababe kweli kweli. MC Alger hawa ni wapinzani pia wa Yanga. Hawa bwana wanatoka ligi kule ya Algeria. Hawa ni mabingwa wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Algeria, lakini pia ni bingwa mara 8 wa ligi kuu ya Algeria, lakini pia ni bingwa mara 1 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona hapa ni timu mbili pekee ambazo zimechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na timu mbili ambazo hazijachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kundi la Yanga, MC Alger amechukua ubingwa mara 1 ligi ya mabingwa barani Afrika. TP Mazembe amechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara 5. Young Africans pamoja na Al Hilal pekee ndio timu ambazo hazijafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia wao wamefika na nili Al Ahly wamefika nusu finali mara 5, wakati Young Africans akifika finali moja tu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukiwatizama Young Africans bwana, wana mtihani mzito sana mbele ya hili kundi. Watu wengi wanaona kama hili kundi jepesi, lakini ni kundi gumu kwa kuwa limejaa vigogo wakubwa na vigogo wa maana kweli kweli. Lakini ukiachana na grupu hilo, kuna magrupu mengine ambayo yameonekana kuwa ni magrupu mazito na magrupu makubwa kweli kweli katika michuano hii ya kimataifa. Kwa mfano kama kundi lile ambalo ni kundi B, ukiachana kundi A, kundi B sasa ambalo lina timu ya Mamelodi Sundowns, lina Raja Casablanca, lina AS FAR Rabat, lina SSS Maniema Union. Ukiwatizama Mamelodi kutoka Afrika Kusini, Raja Casablanca kutoka Morocco, AS FAR Rabat wanatoka Morocco, AS Maniema wanatoka DR Congo. Mamelodi bwana hawa ni mabingwa. Raja Casablanca hawa pia ni mabingwa. AS FAR Rabat sio mabingwa. AS Maniema sio mabingwa. Lakini ukitizama ni grupu gumu sana kwa sababu Mamelodi wakitizama kutoka Afrika Kusini wamekuwa na viwango bora, Raja Casablanca wazoefu wa hii michuano, AS FAR Rabat wana kikosi bora, Maniema wana kikosi chenye wachezaji wengi wazuri ambao mara baada ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wachezaji wengi wataondoka katika hiyo timu kwa kuwa ni wachezaji wakubwa ambao vilabu vingi vinawamezea mate. Group C linajumuisha timu za Al Ahly mabingwa hawa, CR Belouizdad, Orlando Pirates na Stade de Abidjan. Bwana grupu ile la kifo lingine la Al Ahly Misri, CR Belouizdad, hawa wanatokea kule zao Morocco, Tunisia, lakini kuna Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini na Stade de Abidjan kutoka Ivory Coast. Bwana grupu nao pia lina balaa. Group D bwana lenyewe linajumlisha jumla ya timu za Esperance de Tunis kutoka Tunisia, FC Pyramids kutoka Misri, Sagrada Esperanca kutoka Angola na Dojo de Bamako, hawa wanatoka Mali. Kwa hiyo utaona grupu la safari hii ni grupu gumu haswa haswa.